الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إنه صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم أما بعد، أيها الجمع المبارك، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فاتقوا الله عباد الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال المصطفى عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم لما جاءه رجل من أصحابه فقال: يا رسول الله، إن فلانا يردد قل هو الله أحد في ليله كله وكأنما يتقالها. فقال صلى الله عليه وسلم: إنها تعدل ثلث القرآن، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Ndugu zangu, awali ya mazungumzo haya katika khutba hii ni kuzielekeza shukurani zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lian waffaqana lima yuhibbuhu wa yardah, kwa kuwa Allah atuwafikisha usiku na mchana kuyafanya yale ambayo ayapenda na anayoyaridhia. Ndugu zangu, biidhnillahi alkarim, katika khutba hii tutazungumzia kadhia ambayo ni mansia, jambo ambalo limepuuzwa, jambo ambalo limesahaulika, lakini ni sunna na ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo sisi hatujaiingiza sunna hiyo katika maisha yetu. Lakini kwa utangulizi, kabla sijaingia katika kadhia yenyewe, Ili upate kunielewa kwamba nakwenda kukizungumzia kitu gani na kina thamani gani katika maisha ya Muislamu. Ndugu zangu, huruma za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu ni kubwa. Allahu Jalla Jalaluhu kiasi ambacho anatuhurumia sisi umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huruma zake hazielezeki. Lakini huruma hizi baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutazama maisha tunayoishi na jinsi yalivyo ni mafupi ukilinganisha na wafuasi wa mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad, ikawa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhurumia, na lau huruma zake zisingekita katika umma huu, basi hakuna ambaye angeweza kwenda kupata salama baada ya maisha haya. Lakini ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa mitume waliotangulia kabla ya Muhammad walipewa umri mrefu, waliishi sana. Watu waliishi miaka 500, 700, 800, 1000 na zaidi, na walikuwa wakijipinda na kupambana katika ibada. Sasa umma huu ambao hauna maisha sana miaka 60 mpaka 70, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea njia mbalimbali, akatuwekea ibada mbalimbali ambazo wala si za faradhi, lakini ibada hizo ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kazisimika kwa sababu ya kuhurumia umma huu, Muislamu kama atazipokea huruma za Allah akayafanya yale mambo japo kiasi fulani, akayatekeleza yale mambo kama alivyoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi itakuwa amepata falah na fauzun adhimun. Tunakubaliana sana sote kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowahadithia maswahaba kwamba watu watatu katika Banu Israili vile ambavyo walipambana katika kufanya ibada ndani ya miaka kadhaa bila kukosa, bila kumisi, zaidi ya miaka 80, kwamba watu wametulizana vizuri katika ibada. Maswahaba radhiyallahu ta'ala anhum ikawa wamenyongeka, kama vile Mtume amewa discourage, amewakatisha tamaa kwa namna moja au nyingine, kwamba ikiwa hao miaka 80 na wamefanya ibada kwa utulivu, sasa sisi wa miaka 60 ambao tumesilimu na utu uzima, 1 2 3, itakuwaje? Kwa maana sisi hata hiyo pepo itakuwa sisi ni wasindikizaji, lakini hao katika wafuasi wa mitume hao, wao watakuwa pepo yao ni kubwa sana, watakuwa katika daraja za juu sana peponi. Lakini Allah akauliwaza umma huu, akauliwaza umma kwa kusema Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Nyinyi nanyi mmepewa usiku mmoja tu ambao unapatikana ndani ya Ramadhani. Usiku huo mmoja, lao mmoja wenu akajitahidi kufanya chochote katika ibada, basi malipo yake ni makubwa tena zaidi ya hao ambao mliotajiwa na mtume wenu kwamba walifanya ibada bila kukosa ndani ya miaka zaidi ya 80. Umma huu ni umma ambao una baraka, Allah ameubariki, Allah ameufadhilisha, ni umma ambao una kheri. Sasa tushindwe wenyewe kuipata pepo ya Allah, lakini tayari Allah ametuwekea njia mbalimbali ambazo hazihitaji nauli, hazihitaji kodi, hazihitaji pesa, hazihitaji kadha wa kadha, bali ni ulimi wako tu ushughulishe, bali ni nguvu kidogo sana ambayo unatakiwa kuitoa ili uweze kuipata pepo ya Allah jalla jalaluhu. Ndugu zangu, ikiwa umenielewa kwenye nukta hiyo, sasa nije katika maudhui ya khutba ambayo nitakukumbusha ndugu yangu Muislamu kwamba katika maisha haya yaliyobakia, maisha haya tunayo yamalizia malizia, sababu yameisha. Sasa hichi kipande ambacho tumekibakiza bado tuna hema. Ndugu yangu, usiridhike wala usikubali kulala kabla hujasoma Suratul Ikhlas mara tatu, kabla hujasoma Qul huwallahu mara tatu. Hii Qul huwallahu ahad, sura hii ambayo ni Suratul Ikhlas, masahaba radhiyallahu ta'ala anhum wao waliifanyia kazi kinaga ubaga, waliifanyia kazi vilivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowaambia masahaba, ayajizu ahadukum an yakhtima alqur'ana fi laila, hivi mmoja wenu nyinyi masahaba zangu, kuna hata mmoja kati yenu ambaye hawezi kuisoma Qur'ani yote ndani ya usiku mmoja? Hayupo. Hakuna mwenye uwezo wa kuisoma Qur'ani nzima kabla hajalala. Na katika riwaya Mtume amwambia Bi Aisha kwamba Bi Aisha, kwani wewe huwezi kuisoma Qur'ani kwanza ukaimaliza yote ndipo ulale? Lakini masahaba wamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamwambia waman minna yutiqu dhalika ya Rasulullah, Mtume kuisoma Qur'ani yote ndani ya usiku mmoja au kabla hatujalala, ni nani kati yetu unamuona Mtume kwamba anaweza kufanya hivyo? Hayupo. Ya Rasulullah, hatuwezi. Kwa kifupi, Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba, qul huwallahu ahad ta'dilu thuluth alquran. Kuisoma qul huwallahu mara moja tu wapata malipo sawa na umesoma juzuu 10, na ukaisoma mara mbili ni sawa na umesoma juzuu 20, na ukaisoma mara tatu Allah subhanahu wa ta'ala akulipa sawa na umesoma Qur'ani kamili, umeisoma Qur'ani yote. Qul huwallahu ahad. Hii sura ndugu zangu ina mengi ya kuzungumziwa, na hata mashekhe muwe macho katika sura hii. Ni sura ambayo yatakiwa izungumziwe mara kwa mara kwa sababu ina fadhila nyingi na kubwa. Bali sura hii yafaa Kila baada ya muda izungumzwe katika mimbar, lianna alulama, kwa sababu wanachuoni kama alimamu Suyuti katika kitabu chake Al-Itqan fi Ulumi al-Quran anasema idha takarrara al-kalamu taqarrara, kwamba maneno yakirudiwa rudiwa yakisemwa semwa, mwisho wa siku yanakita, yanakaa sawa sawa na yawa ni wepesi katika utekelezaji wake. Sasa qul huwallahu ahad, Mtume awaambie maswahaba kwamba hii ni sawasawa na umesoma juzuu 10. Kwa kuisoma mara tatu kisha ukalala, Allah subhanahu wa ta'ala akuandikia sawa na umesoma msahafu mzima, umeisoma Qur'ani kamili. Lakini si hivyo tu, bali Mtume siku moja alituma saria, kikosi, kwamba nendeni mahala kwa kazi fulani, lakini kiongozi wenu ni fulani. Huyo kiongozi ikawa ndiyo imamu wao katika msafara wao na shughuli nzima waliotumwa. Lakini kullama qaraa fakana yakhtimu bihadhihi sura, kila alipowaswalisha lazima atie qul huwallahu ahad, kila wakiswali lazima atie qul huwallahu ahad, mpaka ikawa maswahaba na ile timu ikaingia uzito kwamba ndugu yetu huyu hana zaidi ya qul huwallahu ahad, imamu wetu huyu hana alichokihifadhi katika Qur'ani zaidi ya qul huwallahu. Ikawa kama wamepata kero au wameboeka. Lakini kikosi kile kiliporudi moja kwa moja kikapeleka mashtaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, fulani bwana imamu wetu uliyetupatia yeye kila akituswalisha ni qul huwallahu ahad. Mtume amwambia, muulizeni kwa nini amewafanyia hivyo. Katika riwaya Mtume anasema muiteni, mleteni. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallama anamwambia, ma hamalaka ila an taf'ala dhalika au tasnaa dhalik, ni kitu gani kimekufanya wewe kila unapowasalisha jamaa zako usome qul huwallahu ahad? Huyu bwana akasema, ya Rasulullah, inni uhibbuha, hii sura bwana mimi naipenda. Katika riwaya anasema, ya Rasulullah, innaha sifatu rahman fa inni uhibbu an aqra biha. Ya Rasulullah, sura hii imekusanya sifa zote za ukamilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sura hii imejaa tauhidi tupu. Sasa na mimi nashindwa, lakini nafsi yangu kila naposoma yanituma kwamba niisome sura hii kwa sababu ni sura ambayo imejaa na imeenea katika damu na mwili wangu, naipenda. Anaambia kwa kifupi, uhibbuha, naipenda ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia, hubbuka iyaha adkhalaka aljanna, hubbuka iyaha adkhalaka aljanna, kitendo cha wewe kuipenda hii sura ndio pepo yako. Tayari umekwisha ipata pepo kwa wewe kuipenda Suratul Ikhlas. Ndugu zangu, sura hii lazima tuwe makini sana na tuiingize katika maisha yetu. Tusikubali, nimesema kwamba Muislamu usiridhike wala usikubali kuweka ubavu wako kabla hujasoma Qul huwallahu ahad mara tatu.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala almab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, thumma amma ba'd. Ndugu zangu, sahaba mmoja alimsikia jirani yake akisoma qul huwallahu ahad usiku kucha, yani akifika mwisho aanza fakana yuraddiduha yaqra'u biha. Nyumba yake, nyumba ya jirani, aisikia sauti Bismillahir Rahmanir Rahim, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Aisikia sauti. Huyu bwana ambaye aisikia sauti ya jirani yake kwamba qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad mpaka asubuhi, ayasema maneno haya, riwaya inaonyesha fakaannama yataqalluha, kama vile apeleka mashtaka kwa Mtume. Yani maneno haya anayazungumza kama vile sasa ndugu yangu huyu manake hakuona sura za kusoma, yani qul huwallahu peke yake kaona ndio hiyo tu usiku kucha. Kwa nini asisome Bakara? Kwa nini asisome sura ndefu? Qul huwallahu peke yake. Fakaannama yataqalluha, yani kama anaona kweli kafanya kheri, lakini katumia nguvu kubwa kwa malipo machache. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia innaha ta'dilu thuluth alquran, we acha mwenzako kapata kheri kubwa. Kwa nini? Kwa sababu kwa kuisoma mara moja alipwa sawa na amesoma juzuu 10. Sasa kairudia mara ngapi? Mtume sallallahu alayhi wasallam katika riwaya nyingine, wasomi warejee katika vitabu vya tafsiri. Hapa nakupa miftah, hii ni tadhkir, ni dhikra, ili baadaye sasa kama msomi ukae na vitabu uperuzi, ili uweze kustafidi zaidi na usome tafsiri zaidi ya mbili ya tatu, litataladhadha bihadhihi sura indama taqra'uha. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa na maswahaba awaambia, man qaraa qul huwa Allahu ahad bana Allahu lahu qasran fil janna, atakayesoma qul huwa Allahu mara moja haishi ni muda gani, huyu Allah atamjengea kasri, atamjengea nyumba ya kifahari peponi. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alipoyasikia maneno haya, na maswahaba mnajua pupa yao wakilisikia jambo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, maelekezo yoyote namna gani wao walivyokuwa mstari wa mbele kuyafanyia kazi. Umar ibn al-Khattab anamwambia Mtume, ikiwa qul huwallahu moja Allah atujengea nyumba ya kifahari peponi, idha nastaghfiru minha, sa Mtume unaonaje? Basi tuisome sana, unatupa ruhusa hiyo, tuisome kwa wingi qul huwallahu ahad, kama Malipo yake ni hayo. Sasa ya Rasulullah, unaonaje sisi tuchape kazi? Mtume anaambia wallahu akthar wa atyab. Kama mtafanya maamuzi ya kuisoma sana hii sura mkakithirisha, basi Allah yeye hachoki malipo wala hapungukiwi na chochote. Wallahu akthar wa atyab, Allah naye atakupeni malipo yaliyokuwa mengi zaidi, lakini ni malipo ambayo ni mazuri kuliko maelezo. Mpaka zimekuja riwaya mbalimbali ambazo ni mutakallamun fiha, baadhi ya ulama wakazitia dosari kwamba ni riwaya ambazo zina kasoro, lakini bado shabaha ni ile ile ya kuizungumzia kul huwallahu ahad na mambo yake. Lakini ndugu zangu, ikiwa nimekwambia kwamba usighafilike tena, wala usipuuze, wala usijisahaulishe baada ya leo, ukakubali kulala kabla hujaisoma kul huwallahu ahad mara tatu. Katika riwaya, kabla sijamaliza, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimshika mkono Uqba ibn Amir, sahaba. Huyu Uqba asema laqiyani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku moja katika tembea zangu, mara mbele yangu Rasul, tumekutana face to face, uso kwa uso. Mtume sallallahu alayhi wasallama fa akhadha biyadi, akanishika mkono wangu, kisha akazungumza maneno, nikaenda. Lakini muda mwingine tena nikakutana na Mtume sallallahu alayhi wasallama, mimi nikauwahi mkono wake, nikaushika mkono wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala ya Uqba, Mtume akasema, ewe Uqba, ala uallimuka khaira thalathi suwar unzilat fi at-Taurah wal Injil wal Quran al-azim. Uqba, unaonaje leo? Kipindi cha nyuma tulikutana tukazungumza mambo fulani, sasa leo unaonaje Uqba nikufundishe sura tatu ambazo sura hizo ni sura mama, ni sura bora kuliko sura zote katika Qur'ani, na sura hizi zimetajwa katika Zaburi, zimetajwa katika Taurati, zimetajwa katika Injili. Qala qultu bala ja'alani Allahu fidaka ya Rasul Allah. Akasema ya Rasul Allah, hayo ndio mambo mazuri, leta nielekeze ya Rasul Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, anasema fa aqra'ani qul huwallahu ahad. Mtume akanisomea qul huwallahu ahad wa qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Thumma qala, aliponisomea hizi sura tatu, Ikiwa mimi nimeushika mkono wake. Kisha akanambia, ewe Uqba, la tansahunna, usizisahau sura hizi, wala tubit laila hatta taqra'ahunna, hatta taqra'ahunna, usizisahau kwanza sura hizi tatu, halafu Uqba usiridhike usiku mmoja ukapita ikawa sura hizi tatu hukuzisoma. Sasa Uqba, ili tuone kwamba masahaba radhiyallahu ta'ala anhum ni jinsi gani wao walipokuwa wakielekezwa jambo walivyofanya haraka katika kulifanyia kazi na wala hawakupuuza. Uqba anasema fama nasituhunna, kamwe maisha yangu sikuwahi tena kuzisahau sura hizi. Mundhu qala la tansahunna, tangu pale Mtume aliponiambia Uqba, usije ukazisahau sura hizi. Wama bitu laila qat hatta aqra'ahunna, na mimi sikuwahi kulala tangu aliponiambia Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusu sura hizi, sikupata kulala kabla sijazisoma sura hizi. Taban ikaja kadhia nyingine, Uqba akaenda na Mtume
Sallallahu alayhi wasallam akaenda zake, lakini tatu wanakutana tena na Mtume sallallahu alayhi wasallam.
zake, lakini mara ya tatu
Uqba anasema Mtume akaniwahi mkono, akanishika, akanambia ya Uqba. Uqba anasema fabtadatuhu, mimi nikaanza kumsemesha Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqultu ya Rasulullah akhbirni bifadil al-a'mal, Mtume naomba unieleze mambo mengine ambayo ni ya muhimu sana katika maisha yangu, yale ulionieleza katika klipu iliyopita nimeyashikilia na nayafanyia kazi. Ya Rasulullah, naomba niongezee kama yapo mengine ambayo natakiwa kuyashikilia katika maisha yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Uqba, sil man qata'ak, katika maisha yako yule ambaye hakufungia vioo, yule ambaye hakutaki, ambaye hakusaidii, wewe msaidie. Yule ambaye hakusalimii, wewe mpe salamu. Ambaye hakufanyii wema na kheri, wewe mfanyie kheri. Waati man haramak, lakini ambaye hakupi chochote unapokuwa na shida, wewe yeye akipata shida mpe. Wa a'rid amman dhalamak, lakini pia mtu ambaye atakufanyia ubaya na kukudhulumu, ima kwa maneno au kwa vitendo, huyo mpuuze, achana naye. Malipo ni siku ya Kiyama. Ndugu zangu, kwa kumalizia na kuhitimisha nukta hii, nasema tena kwamba maisha tunayoishi ndugu zangu ni maisha mafupi sana. Kila kukicha fulani kafa, kila kukicha ajali fulani, kila kukicha kadha. Na haya tunayakariri na kuyazungumza mara kwa mara, si maigizo kwamba maisha yamekwisha, watu wanaondoka, umri tunaoishi ni mfupi. Maneno haya si kwamba tunaigiza. Sasa kama hivyo ndivyo, iwe sisi tu ni wa mwanzo kuzipokea huruma za Allah subhanahu wa ta'ala mpaka ikawa tunayatekeleza haya. Ndugu zangu, kupata thawabu za Qur'ani kamili si jambo dogo.
Lakini pia kukaa kitako ukaisoma Qur'ani min al-Fatiha ila an-Nas, kutoka suratul Fatiha mpaka suratul Nas, ni jambo ambalo leo limekosa wafuasi, limekosa wateja. Huo mwezi wa Ramadhani ambao ndio shahrul Qur'an, mwezi tunaoisoma Qur'ani, kila mmoja pupa yake ni kuisoma Qur'ani, lakini yafika mahala hatuhitimishi, mpaka inafika somo ya 28, 29 ndio unajikuta kwenye juzuu ya 19, ya 21. Somo ya mwisho unaona sasa nimebakiza pori refu, juzuu 8 zote, juzuu 9 nitazisoma vipi? Mwisho wa siku unasema Allah mwenyewe ameshashuhudia juhudi yangu, Allah atanilipa kheri. Kwa hiyo Ramadhani inapita na inamalizika huku hitimisha Qur'ani. Sasa sikwambii miezi hii, miezi ambayo Qur'ani imekosa wateja, Qur'ani imekosa wa kuisoma, Qur'ani imekosa wafuasi, illa man rahima rabbuk. Sasa ikiwa hivyo ndivyo, haya malipo ya kuisoma Qul huwallahu mara tatu tukapata malipo ya kuisoma Qur'ani nzima, pia tuyaachie. Ikiwa ulama wanatuambia kwamba atakayehitimisha Qur'ani malipo yake ni milioni 3, thawabu milioni 3. Sasa kwa kuisoma Qul huwallahu ahad mara tatu unapata milioni 3. Sasa inakuwaje tena kuisoma Qur'ani kamili hatuwezi, na Qul huwallahu ahad mara tatu pia hatutaki? Tunataka nini? Madha nurid? Sisemi kwamba watu wasisome Qur'ani, wasome Qul huwallahu ahad peke yake. Tutofautishe kati ya jaza na ijza. Kitu muhimu ndugu zangu, tunachoondoka nacho, maneno haya yanayozungumza yakitoka moyoni, wallahu ala ma aqulu shahid, kwamba ndugu yangu, tusiridhike na tusikubali tena kulala kabla hatujasoma Qul huwallahu ahad. Tena Mtume sallallahu alayhi wasallam akawafundisha masahaba wakusanye kiganja kuisomea Qul huwallahu ahad katika viganja mara tatu, halafu upakae mwili mzima. Hii ni sunna, lakini nani anafanya hivyo? Miaka ya nyuma mashehe kwenye membari hii walijitahidi, ikaonekana sunna hii tumeitekeleza tekeleza, lakini mwisho wa siku tukachoka, ikaonekana kwamba sasa tena haina nafasi katika maisha yetu. Ilikuwa mashehe Allah warahamu wengine walipambana, Sheikh Abbas, Sheikh Yusuf na wengineo kuyazungumza haya. Leo nayarudia, lakini tayari ilikuwa Waislamu hatulali isipokuwa kama tukusanye viganja tukisoma Qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, mara tatu tatu, ikawa tunapangusa miili yetu. Lakini leo nani anafanya hivyo? Maana yake tumechoka. Sasa na Allah subhanahu wa ta'ala hachoki kutoa malipo na thawabu mpaka tuchoke wenyewe. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ansur al-islam wal muslimin, Allahumma ansur al-islam wal muslimin wa adhill al-kufra wal kafirin wa adhill al-bid'ata wal mubtadi'in برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ثبتنا على الحق حتى نلقاك، اللهم ثبتنا على الحق حتى نلقاك، اللهم ارزقنا حسن الخاتمة، اللهم ارزقنا حسن الخاتمة برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.